Wanachama wanane wa kamati ya usalama la kaunti ndogo ya Bahati katika kaunti ya Nakuru wamesimamishwa kazi kufuatia kisa ambapo watu 10 waliaga dunia baada ya kunywa pombe haramu katika kijiji cha Hodi Hodi. Mshirikishi wa eneo la Rift Valley George Natembeya amesema kuwa wale waliosimamishwa kazi ni pamoja na machifu, manaibu wao, naibu kamishna wa kaunti na kamanda wa polisi wa kaunti hiyo ndogo ambao watachukuliwa hatua zaidi za kinidhamu kuhusiana na kisa hicho.
Mshirikishi wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya amesema kuwa naibu kamishna wa kaunti ndogo Nakuru Kaskazini Godfrey Mayama, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Bahati Bernard Omugunda, naibu kamishna wa kaunti ya Kiamaina Isaac Ooko na afisa mkuu wa kituo cha polisi Solomon Wamae wanachukuliwa hatua kali za kinidhamu kuhusiana na vifo vya watu 10 katika kijiji cha Hodi Hodi, kaunti ndogo ya Bahati juma lililopita.
Ya kwamba kama kutakuwa na kifo chote kinafanyika in any place kwa sababu maafisa wamezembea kazini, hatua kama hii itachukuliwa, watu watakanyaga nyumbani.
Kadhalika alisema kuwa mkuu wa kitengo cha ulinzi wa muundo msingi muhimu katika kaunti ndogo ya Bahati Robert Maina, chifu wa eneo hilo John Thuo na manaibu wake wawili wamesimamishwa kazi. Natembeya amezitahadharisha kaunti nyingine 9 katika eneo la Rift Valley ambako visa vya utayarishaji na unywaji pombe haramu vimeripotiwa, huku akiwaonya maafisa wa usalama.
Jambo ambalo linafuata ni kwamba county security committees zote 14 katika Bonde la Ufa, they are on notice from today. Ma county commissioners and their teams lazima wa take charge of their areas.
Aliwatahadharisha wananchi dhidi ya kunywa pombe za aina hiyo, akisema wahusika watakamatwa. Watu 9 waliokunywa pombe hiyo hatari juma lililopita wangali wanapokea matibabu katika hospitali ya Nakuru Level 5.